Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu Mulakhas Fiqhu Saum, na katika kikao kilichopita tulikuwa tumefikia katika arkanu siyam, nguzo za saum, na tukaona nguzo ya kwanza ni mtu kujizuia kula na kunywa, na nguzo ya pili ni ule muda ambao kwamba Muislamu anatakiwa kufunga. Na katika kikao kilichopita vile vile tukaelezea muda wa kwanza, tukaona inaanza wakati gani, na tunaendelea almatlabu thalith, nihayatu zaman al-imsak, mwisho wa wakati wa kujizuilia kufunga, yani saum inaisha wakati gani? Tutaanza na alfaru alawwal, na leo insha Allah kuna baadhi masail pia tutayasoma kuhusu kumalizika kwa wakati. Mata yantahi zamanul imsak, ni wakati gani unamalizika kujizuilia kutokamana na kufunga saumu, wakati gani unaisha? Yantahi zamanul imsaki bighurubi shams, wakati wa kujizuilia kufunga, yani kwa chakula na kunywa, unamalizika wakati jua limezama. Naqala al-ijma' ala dhalika Ibn Hazm wa Ibn Abd al-Barri wa Nawawi, na imenukuliwa na ijma'ul ulama, wanazuoni wakubwa kama vile Ibn Hazmi, Ibn Abd al-Barri na al-Imam an-Nawawi rahimahullah. Al-far'u thani, sasa tunaingia katika masala. Anasema sasa, idha aftara as-saim, iwapo mathalan yule mwenye kufunga saumu atafungua saumu yake, thumma aqla'at at-ta'iratu bihi, kisha akapanda ndege, faraa ash-shamsa lam taghrub, alipopanda ndege, alipofika ndege wakati inaenda, akaona jua bado halijazama. Tumeelewa masala. Mtu amefungua saumu, yuko chini, ndege haijapaa juu, yuko airport, ameona jua limezama, akafungua saumu yake. Alipopanda ndege, ndege ilipokuwa inaenda, akaona jua halijazama. Basi sema idha gharabat shamsu wa aftara as-saim, iwapo jua litazama na yule mfungaji akafungua saumu yake, thumma aqla'at bihi at-ta'iratu wartafa'at, kisha ndege ikapaa juu, ikapaa naye juu ikaenda. Waraa ash-shamsa lam taghrub, kisha akaona kwamba jua bado halijazama. Fa innahu lam yalzamuhu al-imsak, basi halazimiki tena kujizuia kula na kunywa. Wa saumuhu alladhi samahu sahihu, na ile somo ambayo kwamba aliyoifunga ni sahihi. Wa bihi afta, na kwa hukumu kama hii imetolewa fatwa na Sheikh Abdurrazzaq Afif wa Sheikh Ibn Baz rahimahullah wa Ibn Uthaymin, Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymin rahimahumullah, wote hao wametoa fatwa kama hii. Alfaru thalith, haya masala mengine, hal al-ibratu lis-saimi bi ru'yati shamsi wa huwa fi ta'ira, je, kile kipimo cha mtu kufuturu, kufungua saumu yake kwa yule mtu ambaye kwamba amefunga akiwa ndani ya ndege ni kuona jua likizama? Yani mtu kwa ndani ya ndege ni kuona lile jua likizama, Au bidukhuli waqti al-iftari fi al-balad al-qarib minha, au ni kuingia kwa wakati wa kufungua saumu, wakati wa kufuturu katika nchi ambayo kwamba iliyo karibu naye, au almuhadhi laha, au iliyo sawa sawa na mahali alipo. Yani kule hapa anatuambia, je, kufungua saumu ni mtu akiwa yuko kwenye ndege juu aone jua limezama, yuko ndani ya ndege hapo, au ataangalia wakati ule muda, wakati sehemu yao ambapo kwamba yuko ajua time fulani ikifika ndio jua linazama. Tuseme kama sahihi wakati wa salati al-maghrib tunaswali saa 12 na dakika 45, adhana ya maghrib inaadhiniwa, sio? Hapo tuna hakika kabisa jua lishazama, kwa sababu Muislamu anafungua saumu yake kwa kuzama kwa jua. Sasa mtu akawa anafuata time, anaangalia ikifika saa 1 na dakika 43, hapo ana hakika jua lishazama. Je, ataangalia time wakati yuko juu ya ndege ama ataangalia ile jua mpaka aliangalia jua, yeye aende aliangalia jua mpaka lizame, au almuhadhi laha, au ataangalia sehemu, yani je, mahali pale alipo, je, inaendana sawa sawa? Tayib, basi hapa tunaambiwa kwamba man safara bitairati wa huwa saimu, yeyote ambaye kwamba anayesafiri kwa ndege hali ya kuwa yeye anafunga, yeye amefunga, amesafiri kwa ndege. Thumma talaa biwasitati saati au ghairiha, kisha akajua kwamba kwa kule kutumia saa yake au njia nyingine, ala anna waqta iftari albalad alladhi safara minhu, ya kuwa ule wakati wa kufungua somo yake katika ile nchi aliondoka, ajua hii time imeshafika. Au albalad alqaribu minhu fi safarihi qad dakhala, au ile nchi ambayo iko karibu naye katika safari imeshaingia wakati wa kufungua. Lakinahu yara shamsa, lakini yeye yuko ndani ya ndege bado analiona lile jua halijazama. Ameangalia time sehemu ile ambayo aliotoka, time ishafika, au ile sehemu ajua iko karibu, nchi iko karibu na ile mji wake, akiangalia pia vile vile tayari time imefika, lakini bado yuko juu ya ndege hajafungua somo, analiona jua halijazama. Nafikiri tumefahamu na masala. Kwa hiyo anasema lakinahu yara shamsa bisababi irtifaihi taira, lakini yeye analiona jua kwa sababu ya kule yuko ndani ya ndege, analiona bado jua halijazama. Basi Sheikh anasema falaysa lahu an yuftira illa ba'da ghurubiha, basi haruhusiwi kufungua saumu yake mpaka jua lizame. Ile masala ya nyuma tumesema alikuwa bado hajaondoka, akaona kabisa jua limezama, lakini hii yuko ndani ya ndege, ndege inaendelea. Kwa hivyo anasema ulama ni mpaka jua lifanye nini, alione jua limezama. Wabihi afta, na pia vile vile wametoa fatwa kama hili Abdurrazzaq Afif wa Ibn Baz wa Ibn Uthaymin rahimahumullah. Basi inshallah tutakoma hapa. Allah subhanahu wa ta'ala akijalia, tutaelezea masala ya nne na masala ya tano inahusiana na kule kuzama kwa jua. Na muomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.